Naam, mpenzi mtazamaji mpendelevu wa vipindi vyetu haswa kwenye Upanga wa Radi Online TV, natumai utakuwa salama. Leo nakujia na mada nzuri tena fupi ambayo inaweza ikasisimua moyo wako. Mada yenyewe inazungumzia kwamba Waislamu wataenda peponi kwa mujibu wa kinywa cha Yesu au kwa maneno ya Yesu na kulingana na Biblia. Tunaanzia hapa katika Mathayo 5:8 inasema kwamba heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Kwa hiyo kwa mujibu wa Yesu, ukiwa na moyo safi lazima umuone Mungu, na ukimwona Mungu ni kwanza uwe umemtafuta Mungu. Hauwezi ukafikia kitengo cha kufikia kuwa na moyo ulio safi mpaka kwanza uwe na bidii ya kumtafuta Mungu. Lazima tutafute sasa hao ambao wana moyo uliokuwa safi, ambao wako na bidii ya kumtafuta Mungu mpaka wafikie kwenda kumwona Mungu. Ukisoma katika Sefania 2:3 inasema kwamba mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia, tafuteni haki, utafuteni unyenyekevu, huenda mtafikiwa katika siku ya hasira ya Bwana. Kwa Biblia inatuweka wazi ya kwamba wanyenyekevu wamtafute Mungu, na neno unyenyekevu ni katika lugha ya Kiswahili. Wafaransa wanaita soumission, Waingereza wanaita submission. Waarabu katika Qur'ani 3:64 wanasema kwamba wakikengeuka, semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Uislamu. Maana yake tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. Kwa neno Uislamu katika lugha ya Kiarabu, kwa Kiswahili maana yake kunyenyekea sheria na maamrisho ya Mungu. Sasa tukumbuke Yesu amesema kwamba wenye moyo safi watamuona Mungu. Hauwezi ukawa na moyo safi mpaka kwanza uwe umemtafuta Mungu, na tumeona wanaomtafuta Mungu ni wanyenyekevu, ambao wanyenyekevu hawa ni Uislamu. Maana yake Uislamu watamuona Mungu kwa mujibu wa nani? Kwa mujibu wa Yesu. Hii ni hoja isiyopingika, lakini labda wewe ujiondoe data kusema kwamba hautaki, lakini ikiwa wewe hutaki, nikombe ushare hii video clip yetu kwa wachungaji wako ambao unawaamini kwamba hawa wanaweza wakafuta hoja hili. Share hata kwa wachungaji 15. Vile vile wewe ambaye ndugu yangu Muislamu, hakikisha tunalingania wasiokuwa Uislamu, ingalau na wewe mwenyewe ubebe watu 10, 15 katika mgongo wako, wafikishie haya maneno, warushie ombe kwamba tumesikia kwa mujibu wa Yesu kuwa Waislamu wataenda peponi, wataingia, watamwona Mungu. Sasa wewe Mkristo unayepinga, tuambie unapinga kwa kigezo gani? Alafu tuone namna gani tunaunusuru umma huu. Lakini hakikisha vile vile kwamba tayari umesubscribe YouTube channel yetu ya Upanga wa Radi Online TV. Zaidi ya hapo, usisahau kulike na kucomment, maana comment yako inaweza kutusaidia kujua wapi ambao umeelewa na wapi ambako hukuelewa. Ambako utakutana kuna kipingamizi, basi tuandikie. Tutakapokuwa tumefungua video zetu hizi, tutajibu tena yale ambayo mtakuwa mmetuandikia. Nikushukuruni nyote ambao mmejiunga na Upanga wa Radi Online TV. Tuwe wengi, tutaptape, tushare kwa wengine na tusubscribe ili kwamba tuhakikishe ujumbe huu umefika kwa kina na mapana. Barakallahu fikum.